Hello guys, kwa majina naitwa Sefu, unaweza ukaniita Colis, na hapa pembeni yangu nipo na kinywaji cha afya yenye ladha ya zabibu. Sasa kinywaji hiki atajishindia mshindi wetu wa leo katika danadana, na hawa ndio washiriki wetu ambao watakuja kushindana katika danadana zetu za leo. Basi kabla ya kuendelea, naomba wasikilize kidogo. Basi washiriki wetu ni hawa hapo. Basi nakuomba kama unaangalia video hii ukiwa TikTok, na kuomba uingie YouTube search Colis TV na ili mradi upate kuitazama video hii full. Basi nakuomba kama unaangalia TikTok, naomba usisahau kubonyeza kialama cha kulike hapo na kufollow page hii ili mradi usikose vitu vingine vinavyofuata. Basi hapa ndio nikawa nawafuata washirika wetu wa leo ili mradi kwenda kuwaambia kuwa mshindi katika danadana atajishindia kinywaji, na mshirika wa kwanza anaitwa Joshua. Joshua ni mshirika wetu wa kwanza. Mshiriki wetu wa pili anaitwa Shaki. Shaki ndo atashindana kwa mshiriki wa pili, na mshiriki wa tatu anaitwa Jackson ndo atashindana kama namba tatu, na mshiriki wa nne anaitwa Shedrack ndio atakuwa shindana kama mshiriki namba nne. Basi kabla hajapoteza muda, hiyo ndio table yetu ya washirika wote wanne. Basi kila mtu ana katika kushiriki kwake, na mshiriki namba moja anaitwa Shaki. Shaki alianza kupiga danadana tatu, akaja mshiriki wa pili ambaye anaitwa Joshua. Joshua katika kupiga piga zake danadana pale alipiga danadana nyingi sana. Watu wote wakasema ushindi huu nitaenda kwa Joshua. Yaani alipiga danadana jumla ni 31. Waliwashangaza sana. Basi hadi washindani zake wote wakaanza kuchanganyikiwa. Mshiriki wa tatu ni Jackson, naye akapiga danadana pale. Alipiga danadana nyingi naye watu wakaanza kushangaa kabisa. Mbona kama hii mechi tutashinda hii. Wakawa wanashangaa kabisa. Na Jackson alipiga danadana 30. Basi akaja mshiriki namba 4 ambaye anaitwa Shedrack. Shedrack alipiga danadana nyingi na yeye, lakini hazikufikia kiwango alichopiga Joshua na Jackson. Alipiga jumla danadana 17. Na matokeo yetu ya raundi ya kwanza, Shaki alipiga danadana 3, Joshua 31, Jackson 30 na mwenzie alipiga danadana 17. Raundi ya pili ikaanza kama ifuatavyo. Shaki akapiga tena danadana 6, akaja mtu ambaye anaitwa Joshua. Joshua naye alikuwa amepiga danadana 26. Akaja mshindani wa tatu ambaye anaitwa Jackson, naye akawa anapiga danadana pale. Na yeye Mungu akamjalia akapiga danadana 29. Akaja mshiriki wa nne ambaye anaitwa Shedrack. Shedrack mara nne alipiga danadana 7. Na raundi ya pili matokeo yetu yakawa kama ifuatavyo: 6, 26, 29 na 7. Hizo ni raundi mbili za mwanzo. Tukaja raundi ya tatu. Raundi ya tatu Shaki akapiga danadana 4. Akaja vile vile mshindani wetu wa pili ambaye anaitwa Joshua, naye akapiga danadana 4. Akaja mshindani wetu wa tatu ambaye anaitwa Jackson, naye katika kupiga danadana alipiga danadana nyingi kabisa. Jackson kwa mara ya tatu alipiga danadana 40. Basi akaja mshindani wetu wa nne ambaye ni Shedrack. Shedrack mara tatu alipiga danadana 7. Basi matokeo ya raundi ya tatu yakawa kama ifuatavyo: Shaki 4, Joshua 4, Jackson 40 na Shedrack danadana 7. Basi raundi ya nne ikaja pale. Shaki alipiga danadana 5 katika raundi yetu ya nne. Joshua akapiga danadana 6, makali yake yakaanza kupungua raundi ya nne. Basi akaja Jackson pale. Jackson naye akapiga danadana 7. Basi ukaja mpira kwa Shedrack. Shedrack naye akapiga danadana 7. Basi na raundi yetu ikaishia hapo. Matokeo ya raundi ya nne ni 5, 6, 7 na 7, na wote hawakuwa hata mmoja aliyefikisha danadana 150. Basi tukaja raundi ya tano ambao Shaki akapiga danadana 5. Tukaja katika raundi ya tano Joshua alikuwa anapiga danadana nyingi sana zikafika 25. Jackson naye akaamua kupiga danadana nyingi kwa sababu akaona Joshua akimchekea atakuja kumpita. Naye akasema subiri kwanza nijaribu kumlipia. Akapiga danadana 21. Tukaja kwa Shedrack. Shedrack yeye akapiga danadana 6. Basi matokeo ya raundi ya tano ni kama ifuatavyo: 5, 25, 21 na 6. Atakaye anayeongoza ni Jackson na danadana 127.
Vile vile Joshua akaja naye akapiga dadana 15 katika raundi yetu hii. Akaja mshindani anaitwa Jackson. Jackson naye alipiga dadana nyingi sana kwa sababu aliona kuwa akicheka atapitwa sasa hivi. Kwa hiyo akaamua kupiga dadana nyingi isiyo kisiri na akawanyamazisha midomo wenzie. Basi katika raundi yetu hii Jack alipiga dadana 49, na tukifanya 49 jumlisha 127 tunapata dadana 177. Ndio atakaibuka na yeye ndo akaibuka kuwa mshindi wa mashindano yetu. Mshindi wetu ni Jackson. Basi amejishindia juisi yetu ya afya nyeusi yenye ladha ya zabibu, na afya hii inapatikana madukani kote. Basi huyu ndio mshindi wetu, amepata juisi ya afya nyeusi yenye ladha ya zabibu. Basi na wewe kama unataka kukata kiu na juisi, basi nakushauri unywe juisi ya afya nyeusi yenye ladha ya zabibu. Basi nikaamua kwanza kujaribu kwanza kuwahoji washirika ilikuwaje, lakini Shedrack akaanza kunikimbia kwa sababu alikuwa anaona aibu, maana mara kwanza alitamba sana. Mdogo wake Shaki naye akawa anajificha, wanaogopa wote, wanaona aibu, na huyu ndio alikuwa shuhuda wetu wa mashindano yetu ya leo. Basi Joshua nikamuuliza, vipi ilikuwaje, mbona mwanzo ulianza vizuri sana lakini mwishoni ukaja ukakata, vipi ilikuwaje? Akasema da, kiukweli bwana, mguu ukawa ulikuwa unaniuma, ndio maana nilianza kwa makali sana afu baadaye nikaja nikapoa. Basi nikamwambia mshindani wetu vipi? Akasema mimi subiri kwanza nikate kiu na juisi ya afya nyeusi yenye ladha ya zabibu. Basi sikuchoka bwana, nikasema subiri kwanza nimfuate kaka mtu ili mradi nipate kumhoji maswali mawili matatu, lakini akawa anaogopa, anasema ah bwana, mimi sitaki bwana. Basi nikamfuata Shaki akasema vipi mwanangu, mbona na wewe kama unazingua zingua kwa piga dada na chacha? Akasema da, mimi bado sijajua, siku nyingine nitakuja nitapita, msubiri kwanza hapa nikate ladha ya zabibu. Basi bwana nikamfuata tena Shedrack nikamwambia vipi kaka yao, wewe ndio ulisema utashinda? Akasema da, kiukweli bwana, mimi nilisema nitashinda, lakini naona kama leo nimepoteza kwa sababu ya eneo sikulielewa. Kwa hiyo katika siku nyingine nitajitahidi sana kubadilisha eneo. Alikuwa anacheka cheka sana kwa sababu alikuwa anaona kama da nimetamba sana afu baadaye nimekuja kupitwa na watoto wadogo. Basi na hii ndio mwisho wa video yetu, na kuomba ubonyeze alama cha kusubscribe, vile vile uingie katika page yangu ya Facebook na YouTube kwa jina la Collis TV upate kusubscribe. Asante sana, shukrani na chao. Bye bye.